Poa aisee, vipi huko?
Ah, sio mchezo bwana. Unafika karibu lakini ukakaa mbali pia.
Eh? Si uko unaniringishia wewe?
Nimesubiri mtumbwi nikaona hauji. Ah, si unajua kuna jaaga.
Ndio.
Aisee, kwanza hiyo mvua sio ipiga ya saa ngapi? Maana kuna mvua ya mwisho ilipiga hii hapa. Natoka nje nyumbani hapa naona kumefurika kote.
Imenyesha usiku, usiku sana.
Aisee. Yani sasa hivi yani mimi natoka kwa naendesha gari kwa mguu peku.
What? Why?
Mpaka lazima uvue viatu, uvue socks, kuja suruali tuende kazi, au sio?
Ndio.
Sasa bana huko barabarani kama Mikocheni ukiangalia vizuri kabisa na TANESCO pale maji ni mengi. Ukirudi nyuma zaidi pale hapo karibu na pale ice cream pale maarufu ice cream karibu na kituo kipo cha mafuta ile pale pale.
Pale pabaya sana, nimepita pale. Alafu pale sasa tatizo ni kuwa kuna foleni kubwa pale kwa sababu kuna gari imeharibika iko pale pale. Kuna lori.
Unaona sasa, jana kulikuwa kuna foleni moja ya ajabu sana hadi usiku.
Usiku, jioni, yes, yes.
Yes, sasa huku bana issue ni kwamba watu ni wabishi. Kwa nini watu wanaendesha spidi kali wakati wanajua kwamba kwanza breki huwa hazishiki vizuri ukishaingia kwenye maji?
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanajiamini, si kwa nini wanaenda, lakini nimeona kuna mwanafunzi ameloweshwa maji wakati yuko pembezoni mwa barabara. Alikuwa anaenda huko, mtu mmoja ameenda spidi pale kapita, kamwagia maji kabisa hivi mpaka namhurumia.
Da. Da.
Kwa hiyo naomba tuzingatie watu ambao wanatembea pembezoni mwa barabara, wanafunzi wanaoenda kazini na kadhalika. Lakini naomba tuchukue tahadhari na hata maeneo ya mitaa ya Shoppers pale kuna maji kidogo, naomba tuende taratibu. Yaani kuna watu ambao wao wanaona kama wao ndio wa muhimu kuliko wengine wote duniani. Sio vizuri.
Kweli kabisa. Gari ambayo nilikuwa nimepanda asubuhi ameniambia wakati anakuja kunifuata kapita pale Mwenge, ananiambia Mwenge hapafai. Yaani pamejaa maji.
Bwana.
Lakini upande ule wa kujia, wa kuelekea Mbezi sasa. Upande huu wa kuja mjini sasa ndo sijajua. Na ukawa nawaambia wadau hapa kama wanaweza kututaarifu huko barabarani pamekaaje.
Yes.
Itasaidia sana ili mtu ajue kabisa anajitetea vipi kwa bosi wake mapema.
Kabisa, tafuta mtumbwi safi, taratibu.
Da! Mimi nimeisikia, lakini mimi nimeisikia kwenye saa 9 hivi.
Kikubwa ni usalama.
Ndio ilipiga ile yenyewe yenyewe ile wa.
Aisee, hapo imepiga mfululizo hivi. Kwa hiyo ule udongo au ardhi imeshanyonya maji ya kutosha kiasi ambacho sasa hivi ndio imechoka sasa.
Ndio. Imefika saturation point. Da!
Yaani sasa hivi utaona daladala wanachukua njia za ajabu ajabu kufika maeneo husika, unashangaa hii njia umeitoa wapi? Kwa hiyo angalia, ukiona daladala anatumia njia mbadala, ogopa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo naomba tujue leo, najua vitu vya ndani lazima kuna issue za ujirani mwema, tutaongelea kidogo.
Ndio.
Lakini naomba tuende pole pole. Kwanza vision ni mbaya, pili bwana, angalia wenzako ambao wako barabarani. Tuende pole pole tu.
Sawa sawa.
Muhimu kufika.
Kabisa kabisa, muhimu kufika. Mpaka Frank mwenyewe hadi sasa hivi atakuwa sijui yuko kwenye hali gani huyo.
Frank bana atafanyia kipindi huko huko.
Itabidi.
Huyo mpepo.
Kwa heri bwana, ufike salama.
Kweli.
Haya.
Asante.
Okay. Haya, huyu ni mwenzetu Evans Bukuku ambaye amekwama huko barabarani kwa sababu ya mvua kubwa ambayo inapiga jijini Dar es Salaam asubuhi ya leo. Cha kufanya kama alivyotushauri ni kuhakikisha tu kuwa unakuwa na tahadhari zaidi kwa leo, kwa sababu hiyo barabara hiyo, yani hapaeleweki, hapaeleweki. Kwa hiyo nenda taratibu jamani, nenda taratibu. Muhimu kufika salama. Kwa hiyo bora uchelewe lakini ufike in one piece. Good morning. Motisha inafuata.